Niwataje basi wale ambao wamekuwa na zile greatest points, yani kwamba amekuwa na point nyingi zaidi katika kutoa hizi Diamond singles.
Mm.
Mojawapo basi ni Post Malone, na Post Malone nyimbo basi ambazo zimeingia ni nyimbo ambazo tunasema kwamba zimekuwa famous sana duniani. Yani kwamba bana, kama wewe katika hizi nyimbo ambazo nitataja huenda basi hujasikia mmoja, unatakiwa uhakikishe basi kwamba unaenda kutafuta hizi nyimbo. Ya kwanza ni Sunflower, lakini ya pili ni Rockstar, ya tatu ni Congratulations, ya nne ni Psycho, ya tano ni White Iverson, ya sita ni Better Now, lakini pamoja na hivyo kuna Circles, alafu pia kuna I Fall Apart na Wow. Hizi ni nyimbo ambazo ni za Post Malone ambazo zilienda viral sana. Yaani ukiingia katika YouTube channel utagundua kwamba ni nyimbo ambazo swala zima basi la kufikisha milioni 800, milioni 700 ni vitu ambavyo basi ni vya kawaida sana kwake yeye, unajua. Na hii ndio jinsi ambavyo basi yeye aliteka. Lakini ambaye amesimama juu kama kinara wa Diamond Singles ni Drake. Yaani huyu ni mmoja wapo basi ya rappers ambao tunaamini kwamba baba anafanya vizuri na anaendelea kukimbiza na tunasubiria Iceman kutoka kwake. Drake bana ni mmoja wapo basi wasanii ambao wameingiza basi kuwa na idadi kubwa ya Diamond Singles, na katika nyimbo zake basi ambazo zimefanikiwa kupata Diamond Singles, ya kwanza kabisa ni God's Plan. Tunaamini bana hii ngoma bana lazima bana kwenye namna moja au nyingine wewe umeshakutana nayo kwenye kona fulani hivi. Lakini pamoja na hivyo One Dance ni ngoma nyingine basi ambayo imeingia. Hotline Bling ni ngoma nyingine basi ambao pia imo ndani basi ya hizo Diamond Singles. Life is Good, Love Me, lakini pamoja na No Guidance. Hizi ni nyimbo basi ambazo zimetisha sana upande mzima wa Drake kuhakikisha basi kwamba ana Diamond Single. Sasa tunaposema Diamond Single tunamaanisha kwamba ni nyimbo basi ambayo imempatia mafanikio makubwa sana ya takriban unit milioni 10 na kuendelea. Sijui umenielewa mzee wangu. So kina mafani bana, tunasubiria kuona kwamba bana kwa mwaka huu wa 2026 nani mwingine basi ambaye ataendelea kuchallenge au ataendelea changamoto kwa wasanii hawa basi ambao wana Diamond Singles. Yani kwamba mwingine nani ambaye ataongeza, lakini pia ni nani mwingine basi ambaye atasimama kuwa kinara kumchomoa Drake. Hichi ni kitu ambacho tunakisubiria.